Leo tuko katika kitabu cha Samuel wa kwanza, tuko kwenye mlango wa pili, leo siku ya Alhamisi tarehe 31 ya Oktoba 2019. Samueli wa kwanza inafuatana vitabu vyenye kama tunasema viwili viwili. Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili. Na tulishaeleza namna ya kuvisoma vitabu kwamba kuna sehemu vinafanana baadhi ya vitabu. Kwa mfano tusema Samueli wa kwanza na wa pili zinaenda sambamba na Nyakati wa kwanza. Alafu Wafalme wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili inaenda sambamba kwa kiasi kikubwa na Nyakati wa pili. Kwa hiyo tuko katika Samueli wa kwanza mlango wa pili. Ina jumla sura nzima ina mistari mingi kwa kweli, iko 36, na kwa ufupi tu yamkini kuna baadhi ya vitu hatutaweza kugusa kwa sababu mistari 36 maneno ya Mungu, Mungu anaongea mambo mengi sana na lazima tuyalinganishe maandiko kwa maandiko. Na yaweze kutujenga, yaweze kuwa na maana, sio tu kupita juu juu. Kwa hiyo tutajikuta baadhi ya hoja za Mungu kwenye maandiko ya leo yamkini hatutapata muda wa kuyapitia, lakini tutaona hoja kuu tatu. Hoja ya kwanza ni mistari kuanzia labda mstari wa kwanza mpaka mstari kama wa sehemu ambayo kwenye Biblia yako ya Kiswahili ambapo kama kuna ni kama tenzi imekaa kama utenzi, nyimbo. Ni maombi, ni shukrani, maneno ni maombi ya shukrani ya mama yule ajulikanaye kama Hana ambaye alikuwa hana mtoto. Tuliona katika Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Sasa Mungu anamjibu, anampa mtoto mtoto mwanaume kama alivyokuwa ameomba akiitwa Samuel. Basi anaanza kumshukuru Mungu. Kabla hatuenda hata kwenye baadhi ya maandiko, labda ngoja tusome baadhi ya maandiko yale ile mistari haraka haraka afu tuje tutafsiri pamoja. Anasema hivi: Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu, walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofu. Mstari wa 6 anasema Bwana huu anayehufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufurahisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka njaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kitu cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Anaendelea na unaona ni sifa kwa Mungu. Haya maandiko unaweza ukayasoma pia. Hem, tuende katika kitabu cha Luka ili kusudi tuyatafsiri kwa pamoja. Twende Luka mlango ule wa kwanza, mwishoni mwa kitabu cha Luka. Mariamu alipopata ujumbe wa malaika, na yeye alisema maneno kama haya ya shukrani. Mungu anatutaka tuwe na tabia ya kushukrani, na tutakuja kueleza kwa undani zaidi. Mstari wa tukianza na mstari ule wa 46 anasema Mariamu akasema, tunasema Luka mlango wa kwanza mstari wa 40 mstari wa 46 anasema Mariamu akasema, moyo wangu wamaadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Unaweza kaendelea na mstari kama hiyo inayoonyesha kumsifu Mungu, hasa Mungu anapokuwa ametenda mambo makuu. Maneno haya pia tukienda sura hiyo hiyo mwishoni kabisa mbele tuanzie mstari wa 67. Tuko Luka mlango wa kwanza. Twende mbele, ukisoma mstari wa 67 Biblia inasema hivi: Na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa, amesimamisha pembe ya wokovu. Hili neno tumeliona hata katika Samueli wa kwanza mlango wa pili, pembe ya wokovu. Na neno wokovu tumeliona kule katika mlango wa Daudi mtumishi wake. Anaendelea ni kama utenzi, ni nyimbo za shukrani, na hawa watu wote wametendewa kitu kinachofanana. Wa kwanza ni Hana kwenye Samueli wa kwanza mlango wa pili, alikuwa tasa kwa muda mrefu, alikuwa hana uzao. Leo hii tulishasema watu wengi wanatamani wasiwe na watoto. Tutaona kidogo na tulishaona, lakini kwa Mungu kukosa mtoto ni kitu cha kusikitika. Ni sawa na mtu aliyezoea kulewa, siku asiyolewa ambayo ndio siku nzuri actually kimungu. Yeye anakuwa anasikitika kwamba pombe hana pombe ya kunywa. Sasa leo hii mtu asipokuwa na ule uzao ambapo ilitakiwa ionekane ni adhabu kwa Mungu, kwake ndio furaha yake. Ni kitu cha ajabu kwamba ni ukengeufu kiasi gani katika jamii. Sasa yeye amepata mtoto mume, anamshukuru Mungu kwa maneno haya. Vile vile Mariamu anapewa ujumbe na malaika kwamba atazaa mtoto mume ambaye atakuwa Mungu mkuu, ametaja vyeo vyake akiwa Yesu Kristo. Naye anashukuru vile vile. Zakaria naye anashukuru kwa sababu ya kupata mtoto mume akijulikana kama Yohana Mbatizaji katika mazingira hayo. Lakini kwa ufupi turudi nyuma hii mistari na mingine sitaisoma mwishoni, lakini kwa ujumla unaona kwamba Mungu anatutegemea siku zote kuwa na kinywa cha shukurani kwanza kwake. Kwa vitu vingi tu. Unajua wakati mwingine tunaomba ndivyo sivyo. Mshukuru Mungu kwa huo uhai aliyokupa. Mshukuru Mungu kwa hizo pumzi anazokupa kila siku. Wakati mwingine unaweza kupiga magoti tu ukaenda moja kwa moja kwenye mahitaji ya mwili wako. Lakini kwanza mshukuru kwa ule uhai tu, ule mwili, kwa sababu angeweza kukupa mahitaji labda ni chakula, ni mavazi, nini. Usiwe na mwili, usiwe na nafasi ya kuvivaa, kuvila. Mungu anatutaka tuwe na shukurani, tuwe na tabia ya kushukuru wakati wote anapotutendea. Tuwe na shukurani Mungu wakati wote anapotutendea. Tunashauriwa kuwa na shukurani, kuwa na shukurani kila wakati, kumshukuru Mungu. Kuwa na shukurani kila wakati, kumshukuru Mungu. Ukiangalia Hana anatimiza, anataja sifa za Mungu. Anataja sifa za Mungu. Anataja ukuu wa Mungu na anataja maneno wakati huo unapomshukuru Mungu. Unajua Biblia inasema hatujui hata jinsi ya kuomba. Ukishaanza kuomba, Mungu kupitia Roho wake anakutia nguvu. Sana mtu huko unamfundisha kitu, labda mtoto unamfundisha Biblia. Huwezi kuanza kumsemea kila kitu, lakini akishaanza kusema mawe matatu ndio unakuwa mnajazeri kusudi asonge mbele. Kwa hiyo unaona maneno anayosema Hana ni kama Mungu anaingiza maneno yake ya shukrani, anataja na maneno makuu ya Mungu. Kwa mfano anasema mambo ambayo hayahusu hata uhai wake. Kwa mfano anasema Bwana, mstari wa 6 anasema Bwana huu anaye hufanya kuwa hai. Watu leo wanafikiri kwamba shetani ndio anaua, Mungu haui. Biblia anasema hivi. Nenda kasome Mathayo mlango wa 5. Anasema msiogope, hicho ni mlango wa 6. Usiogope yule no, twende ni mlango wa 10 mwishoni pale. Anasema msiogope mtu aweza yule awae mwili asiweze kufanya kitu chochote katika roho. Lakini ambayo ni shetani na dunia na nini, watu wanaweza kukuonea, unaweza ukawa dunia inaweza inaua vile vile. Lakini anasema ogopeni Mungu ambaye anaua vyote, ambaye anaangamiza kabisa. Kwa hiyo muuaji na muhuishaji ni Mungu. Uhai wetu na uzima wetu kuendelea kuwepo na kuisha ni Mungu. Kwa hiyo ananena maneno ya unabii. Lakini kwa ufupi hoja ya msingi kabisa hapa ni tabia ya kumshukuru Mungu, na hasa hasa anapotutendea. Unaweza ukamlilia Mungu, Mungu naomba unipe hiki. Mungu naomba uniepushe na tatizo hili. Niepushe, akakuepusha. Alafu ukapitiliza. Ukasahau. Ukasahau. Ukawa yani ukishapewa basi. Lakini maombi mazuri ni maneno ya kumshukuru Mungu, na tunaona kwamba kwa watu wote Waliokuwa wako vizuri na Mungu, mama huyu akijulikana kama Hana, Mariamu mama yake Yesu kwa jinsi ya mwili, Zakaria baba yake mtu mkuu kuwahi kutokea duniani, ambaye of course kumwacha Yesu mwenyewe akijulikana kama Yohana Mbatizaji. Huyu ni kuhani akijulikana kama Zakaria mwenyewe, mume wake Elizabeth, mama yake Yohana Mbatizaji. Wote wanamshukuru Mungu shukurani kubwa. Kwa kweli hata kwa binadamu wa kawaida, binadamu tujifunze kwa kweli. Unajua Mungu na Biblia inasema mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Kile ambacho Mungu anakitaka, Mungu anataka akitutendea tumshukuru. Vile vile na wanadamu. Tabia ya kutokushukuru, of course kuna kushukuru ambako kuna kuwa kama kwa kinafiki. Wanadamu asante asante. Asante ambazo mtu anakupata asante ambayo hata hujamtendea kitu kizuri. Nyingine shukrani nyingine ni za kinafiki. Mtu mwingine anakuambia Mungu nakushukuru kwa sababu kila ninachokuomba unanipa. Hapana, sio kila Mungu anachotuomba. Mshukuru Mungu kwa kile kitu unaona kabisa kweli kakutendea. Kile ambacho hajakutendea mwambie mimi Mungu najua hakijatokea kwa sababu sio mapenzi yako. Kwa sababu siku zote Biblia inasema tukiomba sawa sawa na mapenzi yake. Na anasema mkizishika amri zangu, neno langu likikaa ndani yenu na ninyi ndani yangu, ombeni kila chochote nitakupeni. Anasema tuombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu, anasema katika Yohana wa kwanza. Nenda kasome sehemu fulani. Kwa hiyo tunajifunza kitu kikubwa. Sasa hii sitaka nayo sana. Somo la maombi tutakuja kujifunza zaidi, lakini itoshe kusema hivyo kwamba mara nyingi wanadamu huwa, hebu jiulize wewe unampa mtu kitu. Yamkini ni kitu kizuri tu. Ni kitu cha kujikana wewe unayetoa. Au mtu amekupa wewe, tusiwasemee wengine kwamba si ndio wema watoaji. Wewe umepewa alafu usimrudishie shukrani. Labda atajitahidi na kesho tena au siku nyingine tena. Asipoona anaweza akaacha hata kutoa kwa sababu akifikiri labda hicho kitu hakikusaidii ni kitu kibaya. Kwa hiyo ikabidi akiache. Vivyo hivyo ndivyo na Mungu alivyo. Vivyo ndivyo alivyo na Mungu. Na hasa Mungu. Hili linaanzia kwa Mungu. Kwa sababu Mungu ndio mwenye kushukuriwa. Hata hiki ulichopewa na mwanadamu, kimsingi naye amekitoa ni Mungu. Na ndio sababu tunapomkosea mwanadamu mara nyingi nyingi tunakuwa tumemkosea kwanza Mungu vile vile. Kwa hiyo tunaomba msamaha kwanza kwa Mungu afu pia kwa mwanadamu. Na kwa maombi na kwa shukrani vile vile. Kwa kweli wanadamu ni wepesi. Mimi ni kwema. Au yeyote yule, yani tunapoendelea kukaa mbele ya Mungu na kuizoea sauti yake, hii tabia ya kumkumbuka kumshukuru Mungu ni tabia ya msingi ya kuweza kupokea maombi yetu. Ni mwepesi mwanadamu kuomba, ni mwepesi kabisa kuomba, Mungu nipe hiki, Mungu nipe hiki. Ukishapata huyo. Unakumbuka kuna wakoma 10 walikutana na Yesu kwenye Luka pale. Ni Luka mwishoni mwishoni kwenye 18 pale. Wakasimama kwanza walikuwa hawaruhusiwi hata kuwa karibu na wanadamu. Wakasema Yesu mwana wa Daudi tuokoe. Wakamlilia, akasema nendeni mkajionyeshe kwa makuhani na mkatoe na sadaka. Walipofika njiani wakapona. Yaani ile hawajafika tu wakapona. Wamepona ukoma, ni kama kupona zaidi ya ukimwi. Ukoma ulikuwa ni hatari kwa sababu leo ukimwi mtu ana wa sasa hivi ni sawa mtu dunia ni kama inaweza kukutamanisha hata upate kwa sababu kuna na pesa zinatengwa kwa ajili ya kuwapa watu wa ukimwi na nini, kana kwamba watu wajitahidi kupata wa kutosha. Ukoma ilikuwa kinyume chake, unatengwa, huonani na wanadamu mpaka utakapopona au utakapokufa. Kwa hiyo wale watu walikuwa kwenye tabu kweli kweli. Sasa waliokuwa wanapona wamepokea muujiza, wamemwomba Mungu Yesu kwa machozi mengi. Waliotoka nafikiri wakaunganisha wakaenda kuangalia hata mpira huko UEFA Champions League huko. Wakapitiliza huko. Akarudi mtu mmoja aliyekuwa hana chochote, Msamaria. Msamaria ni mtu gani? Mtu ambaye alikuwa hana haki kwenye nchi, kwenye ile nchi. Yule wa chini kabisa katika wale wagonjwa ndiye akarudi. Yesu akashangaa. Kwanza aliyerudi ni mmoja katika 9. Wengine wako wapi? Yesu alishangaa. Mungu anatushangaa eti. Na pili ni Msamaria, mtu ambaye yani hakutegemewa kabisa kwa sababu hakuwa kwenye mpango wa Yesu wa mwanzo kabisa. Na hakuwa walikuwa hamtegemei sana Yesu. Ni watu wa mataifa kama mimi na wewe.
Lakini huyo ndo akakumbuka Yesu akashukuru, akafurahia angalau kuona kama kuna mtu mmoja katika 10 amerudi kutoa shukrani. Tujifunze. Hawa watu wangepata shida siku nyingine, sijui wangemtafutia wapi Yesu. Kwa sababu mwenye rehema labda angewasikiliza. Lakini wenyewe wangeogopa wasirudi tena kwa sababu wamepona, sasa wangepata tena ule ukoma. Wangetokea wapi? Sijui. Kwa hiyo tunajifunza hii tabia. Lakini tutoke hapa sasa. Hiyo mistari inaendelea ya shukrani mpaka mstari wa 11 walikuwa ndo wameenda kumtoa Samueli ili kusudi aende sasa kuhudumu mbele ya Mungu, kule Rama, sio Rama, walikuwa nafikiri walikuwa wanahudumu wapi? Hekalu wakati huo tutaangalia lilikuwa wao walikuwa wanakaa Rama, walikuwa wameenda kwenye miji kama ya Gilead huko na nafikiri ndio walikuwa sehemu nyingine tutakuja Shilo, walikuwa Shilo actually. Kwa hiyo wakawa wamerudi baada ya shukrani na nini. Nenda kasome vizuri maneno anayosema Hana. Ni maneno Mungu anasema kwa mstari wa 6 anasema kwa mfano anasema mstari wa 7 anasema Bwana hufurahisha hufakarisha mtu naye hutajirisha. Katika kushukuru anatabiri, anasema maneno ya Mungu, anasema maneno ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Leo hii watu kufukarisha ni kutokuwa na kitu cha vitu vya kutosha. Mungu anasema, neno la Mungu anasema anayefanya mtu asiwe na kitu kimsingi ni Mungu. Anayebariki vile vile ni Mungu. Leo hii watu wanafikiri kwamba anayebariki ni Mungu, lakini anayefukarisha aidha ni shetani, ni vitu vingine vingine, kana kwamba Mungu anakaa sehemu fulani kwenye hii biashara. Hapana, ana kila kitu. Ana pande zote. Mungu ndiye aliweka nuru akaweka na giza vile vile. Mungu ndiye aliweka mbingu akaweka na jehanamu. Leo hii watu wanataka wamtukie Mungu maadamu kuna giza, maadamu kuna habari ya wema, lakini kisha kwa ubaya waende wakahangaike huko kwenye ubaya. Hapana, hata kwenye ubaya Mungu anahusika. Tulishawahi kusoma anasema sehemu fulani, tusoma wakati tunasoma Isaya, anasema je, kuna ubaya wote unaweza kutokea mjini mimi nisiwe sehemu yake? Kwamba kuna tatizo limetokea, Mungu akawa hajawa sehemu yake. Aidha anaweza kumruhusu shetani kama alivyomruhusu wakati wa Ayubu, amjaribu Ayubu, lakini aliyekuwa kwenye mamlaka ni Mungu. Hata hii dunia ukengeufu, Mungu anakaa pembeni anaangalia dunia ili kusudi idadi ya kuhukumiwa kwa dunia itoshe. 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 Kwa hiyo tutaendelea ili kusudi hoja ya kwanza tumeona ni maombi na shukurani. Ya pili, na hiyo tutachukua muda mrefu sasa, tutaangalia familia mbili. Tutaangalia familia mbili. Kuna familia ya kuna familia ya Elkana na mkewe Hana na mke mwingine yule akijulikana kama Penina na Samueli mtoto aliyezaliwa ambaye tunaweza kusema ndio sehemu kubwa ya habari hii na kitabu chote kinamhusu Samueli, nabii wa Bwana. Hiyo familia pamoja na familia ya Eli. Basi tusome baadhi ya mistari, tuanze na hii familia nzuri. Familia ya Elkana. Tuliona kuanzia mlango wa kwanza leo hii matatizo mengi kama utavyoona kwenye hii Biblia hii, kwenye somo la leo. Matatizo mengi ya dunia hii yanaanzia kwenye familia. Watoto wanaoharibika, jamii inayoharibika ni nenda kaanzie kule alikotokea, ile familia ina nini? Haitokei tu hivi. Siku hizi watu wanaharibika kwa sababu hawalelewi ndani ya familia. Lakini zamani kulikuwa inajulikana kwamba kuna familia fulani usioe. Familia fulani usiolewe. Yaani inajulikana kwa sababu kule ndiko msingi. Sasa ukiangalia kwa mfano familia ya Elkana. Tulishaona Elkana kwanza alikuwa ana tabia ya kwenda kanisani mara nyingi za kwa picha ya leo ni kanisani. Alikuwa anaenda sana hekaluni, anapeleka sadaka zake. Kwa nyakati zile kipimo kikubwa cha kumtumikia Mungu ilikuwa ni pamoja na kumwamini na nini, lakini sadaka na dhabihu ilikuwa ni kitu muhimu kuliko ilivyo sasa.
Ni kama ilivyokuwa kuishika Sabato, ni kama ilivyokuwa hata kutahiri labda watoto. Vitu vya mwilini ilikuwa ni picha kwamba ili ni agano la mambo ya mwilini. Msingi wake ni rohoni na msingi wake ilikuwa kuamini, lakini picha yake ilikuwa bado ni ya mwilini zaidi. Sasa alikuwa anavitimiza. Kwa mfano ukisoma katika tusome mstari wa 18, tutaruka mstari wa 12 twende tutaenda mstari inayofuata inayo ya nyuma kidogo. Tutaruka 12 mpaka 17, twende 18 tuone hii familia ya Samueli. Mstari wa 18 Biblia inasema hivi, 18 anasema lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa Biblia inasema kijana, hii ya Kiswahili, lakini Biblia ya Kiingereza na tunaona kwamba mama yake alichelewa miaka kama miwili mitatu ili kusudi mtoto aache kunyonya. Huyu hakuwa kijana, alikuwa mtoto. Unaweza kusema sasa kuna tofauti kwa vile Biblia inasema alikuwa mtoto, ukiandika kijana ni kosa. Mungu ana makusudi yake. Kwamba husubiri mtoto awe kijana ndipo uanze kumpeleka kutumika mbele za Mungu. Anatakiwa aanze akiwa mdogo. Kama leo hii watoto wanaanza kujifunza kusoma mambo ya dunia wakiwa na miaka mingapi? Miwili na nusu, mitatu, minne. Si ndio? Leo hii mtoto wa miaka 5, 3, 4 hawezi akahusishwa na mambo ya Mungu, anasema bado hajawa na akili. Lakini duniani huyu mtoto ana miaka 4 tayari na mwaka wa 3 yuko shuleni. Ule muda ambao actually hata kabla ya pale ambapo hajawa tayari kwenda duniani kujifunza vitu vya duniani, anatakiwa anajifunza vitu vya Mungu. Anatakiwa anajifunza vitu vya Mungu. Kwa hiyo Samueli alianza, na tutakuja kuona huko mbele Samueli alikuja kuwa mtu wa Mungu sana, aliyepewa pia kusimika ufalme wa Daudi, ufalme wa Sauli, kwa sababu inaonekana alitembea na Mungu tokea utotoni. Katika ni mara chache sana Mungu, mtu ambaye anamjua alikuja kukutana. Hebu jiulize mtu kama Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anasema alijazwa Roho wa Mungu akiwa bado tumboni. Na anaonekana alitengwa na dunia mapema. Ndivyo walivyokuwa kina Daniel. Ndivyo walivyokuwa watu wote ukitoa watu wachache. Kwa mfano labda mtu kama Paulo aliyekutana naye naye alikuwa hayuko mbali na Mungu, isipokuwa alikuwa kwenye imani mbaya. Lakini alikuwa anamtumikia Mungu. Tena Mungu huyo huyo, isipokuwa alikuwa anamtumikia kwa njia mbaya. Leo hii kuna watu wengi wanamtumikia Mungu akifikiri wanamtumikia Mungu, lakini wanamtumikia vibaya. Nje mtu yeyote anayemtumikia Mungu vizuri kwa nguvu zote kama Paulo, lakini iko nje ya neno la Mungu, huyo mtu asishangae akaanguka kwenye kundi moja la Paulo alipokuwa anatumika kama kwa Mafarisayo, ambao Mungu alisema kwamba hawa ni watumishi wa yule mwovu. Anasema ninyi ni watoto wa baba yenu shetani kwenye Yohana 8:44. Lakini tukirudisha katika maisha ya kila siku ya leo, ukitaka kupima kwamba mimi kweli mtumishi wa Mungu, sio utumishi tu kuhubiri, yani yale maisha yako yote yako chini ya Mungu, yako chini ya uongozi wa Mungu. Mungu anatakiwa atuongoze katika nyanja zote za maisha yetu. Leo hii watu wanataka Mungu awaongoze katika labda biashara, kufanikiwa kwenye biashara zao. Lakini maneno anayasema, picha anazoziangalia, njia anazo fikra zilizo kichwani mwake, hataki Mungu ahusike. Anataka kukutana na Mungu wakati wa kumuomba kufanikiwa katika biashara yake. Hapana. Mungu anatakiwa atuongoze katika kila nyanja. Sasa tukitaka Mungu atuongoze katika kila nyanja, ni lazima nje ya neno la Mungu huwezi kujua ni nini Mungu anataka. Huwezi kujua. Kwa mfano tutaona Eli ni nabii wa Mungu. Eli ni nabii wa Mungu, lakini tunaona kwamba pamoja na kuendelea katika unabii wa Mungu, Mungu alikuwa yuko anapanga kumuondoa pamoja na watoto wake, kuwaua. Wanaendelea na shughuli, wanakusanya sadaka, wanafanya nini, lakini Mungu alishawakataa muda wote. Anasubiri tu Samuel akue. Na yamkini ndio ilichomfanya Samuel azaliwe katika mazingira ya uhitaji mkubwa ili kusudi aje akatumike, akatolewe kwa Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba mstari wa 18 anasema lakini Samuel alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa mtoto. Biblia anasema Mwenye kuvaa naivera na kitani. Anasema kwa hiyo unaona kwamba ni leo hii tujifunze. Naomba hili tuliseme kwa kweli kama kitu cha kujifunza katika utendaji wetu. Tuhakikishe kwamba watoto wetu wanatumika mbele za Bwana. Sio lazima aje akahubiri, na huyu alikuwa hahubiri, lakini awe na huduma, awe na kitu ambacho unamuona kwamba kwa kweli kinamtumikisha kwa Mungu kama Samuel. Kama tunataka tuwe na watoto ambao wana nguvu kama ya Samuel, tufanye kama Samuel. Alikuwa akitumika mbele za Bwana. Ndivyo alivyokuwa akina Daniel. Ndivyo mtu yoyote aliyekuwa mtumishi akina Timotheo. Biblia inasema Roho wa Mungu alikuwa juu yake tangia utotoni, alikuwa mtumishi wa Mungu tangia utotoni akitokea kwa bibi yake Lois na mama yake Eunice. Huyu mtu alikuwa, yani unajua nguvu ya Mungu haiji tu kuokota. Hapana. Na unajua kuna kitu kinajulikana kama Wakristo wa kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu. Unajua Mkristo wa kizazi cha kwanza ni mtu wa namna gani? Ni yule mtu ambaye alienda, alikuwa mtu mzima, hana Mungu, hata kama ana jina la Kikristo, lakini tu akakutana na Mungu, akaingia katika utumishi. Huyo ndio kizazi cha kwanza. Akimzaa mtoto anakuwa ni Mkristo wa kizazi cha pili. Kwa hiyo huyu ana nafuu kuliko huyu, ana urahisi wa Ukristo. Kwa sababu anaupokea tangia utotoni. Anaenda naye wa pili akiendelea kazaa wa mtoto. Sasa huyu mjukuu wa huyu wa kwanza ni Mkristo wa kizazi cha tatu. Sasa huyo Ukristo unakuwa umekolea. Unakuwa umekolea. Japo mara nyingine inafika sehemu fulani watu wanazoea neema ya Mungu. Utakuja kuona hata watoto wa Samuel wanafika sehemu fulani wanakuwa makaidi. Wakina Joel. Wanapoteza ile nguvu. Yaani unaona babu yao Elikana ni mtumishi wa Mungu mzuri, anafanya japo hakuwa labda kuhani, lakini Mungu hategemei watu wote tu wachungaji. Tu wapeleka injili labda, kupeleka injili kila mtu kimsingi. Lakini kuna utumishi tofauti tofauti kama wa Elikana. Akamleta mtoto mzuri, sasa kizazi cha tatu kinakuja kidogo kukengeuka. Tutakuja kuona huko mbele ya safari. Kwa hiyo tujifunze kuhakikisha kwamba watoto wetu una watoto wao wanatembea katika kizazi cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano na ikiwezekana na hicho kitu kinaendelea. Mungu anasema mimi ninabariki mpaka kizazi, na anasema nina adhibu, yani hata kizazi cha nne na cha tatu na cha tano cha watu wanichukiao, na kubariki vizazi mpaka vizazi mpaka alfu. Mungu anategemea hivi. Kwa hiyo tunaona hiyo hali ya leo hii mtu hana mpango, ni Mkristo mzuri. Leo hii watoto wa wachungaji wanaoharibika ni wangapi? Ni mara chache sana utakuta mtoto wa mchungaji akiwa anaweza kafanya kazi ya kuchunga kanisa lakini akawa ni kama watoto wa Eli tutaona. Sasa tujifunze kutoka kwa makosa ya watu wengine na tujifunze kwa ufanisi wa watu wengine, tujifunze kwa ufanisi wa Elikana na tujifunze kwa makosa ya Eli tutakuja kuyaona. Okay? Na ndiyo maana ya kusoma Biblia. Hatuji hapa kusoma Biblia na kujua habari zote za kwenye Biblia, hapana. Inaweza ikatujengaje? Inaweza ikatengenezaje kizazi cha mbele? Na of course jingine ni baraka za Mungu. Mungu anasema muda wote mtakapoisikia sauti yangu, mimi na mimi. Tutakuja kuona hapa mbele anasema mtu akiniheshimu na mimi nitamheshimu. Mungu ndio mtaratibu wake. Leo hiyo Mungu ni mwema kwa watu wote nani? Hapana, Mungu anasema mimi wale wanaoniheshimu ndio ninaowaheshimu. Tunaona au tulione huko mbele. Tusome mstari wa mwisho mwisho pale. Mstari wa 36. Anasema hivi. Labda naweza nisipate muda wa kuisoma. Anasema pale, no sio 36. Mstari wa 30. Mstari wa 30 anasema hivi. Ni mrefu. Mstari wa 30 anasema hivi. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli, na tutaiona baadaye. Asema ni kweli, na alisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele, lakini sasa Bwana asema hivi, asema jambo hili naliwe mbali nami. Mungu anabadilisha utaratibu wake. Tutaliona anasema kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu. Usifikiri kwamba Mungu akisema hivi kuna sehemu nyingine atasema kitu kilichopingana na hiki. Mungu anawaheshimu Watu wanaomheshimu. Kumheshimu Mungu ni kufanya nini? Ni kulisikia neno lake na kulitetemekea, na kulitafuta, na kulihofu, na kulipenda, na kulitenda. Ni simple. Leo hii watu wanapenda tukienda makanisani, twende tukapewe maneno. Neno kama hili ni msingi wa utendaji wa Mungu. Mungu anasema mimi mtakiniheshimu ndo naye mheshimu. Sehemu nyingine anasema Mungu afanye kazi na watu wasiompenda. Anasema tena nawachukia. Ila nawapa nafasi. Pia ni mwenye rehema kwamba anaweza kawaacha. Kurehemu sio kusema kwamba umewapenda, unawaachilia tu kwa muda uone kama watapona. Tunaona kwamba tujifunze kuwafanya watoto wetu wafanye nini? Watumike kwa Mungu, wasome maneno ya Mungu, wajue maneno ya Mungu, wafanye kazi ya kanisa ikibidi, yani wawe karibu na Mungu. Usipofanya hivyo watafanya kazi ya dunia. Tusome mstari wa 19 anasema hivi, tena mamaye humfanyizia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka. Unaona kitu kinachofanyika mwaka kwa mwaka. Hao walipokwenda pamoja na mumewe ili kutoa dhabihu kila mwaka. Hawa watu wana tabia ya kufanya kitu bila kurudi nyuma. Wanaita consistency. Kila mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka. Kuna watu mwingine anaweza kama Mkristo mwaka huu, mwakani hajui hata Ukristo wake uliishia wapi. Ndiyo sio? Au unakuta anawaka moto, anapeleka injili anasema, alafu baada ya mwaka unasikia shazimika. Hawa anasema alikuwa ni mwaka kwa mwaka, unaona wanachokizalisha, wanamzalisha Samuel. Consistency. Bila kurudi nyuma, bila kuangalia. Tulikuwa tunasoma katika sura kama hii, mahubiri kama haya, tulikuwa tunasoma katika Luka 2 mwishoni. Kuna mama moja nabii mke akijulikana kama Hana. Na by the way, wakati kuna nabii mke unajua kama ni kipindi ambacho dunia inakuwa, nchi inakuwa iko kwenye hali ya shida. Nyakati za kina Debora watu walikuwa wamekengeuka. Usingeweza kuikuta wakati ambapo labda kuna Daudi Mungu anatawala vizuri. Inakuja kipindi kama hicho kigumu. Sasa wakati Yesu anakuja hali ilikuwa ishakuwa mbaya, Mafarisayo wametawala, ndio kuna manabii kina Hana. Hana anasema alikuwa anaabudu hekaluni mchana na usiku na alikuwa ni mjane wa miaka 84 na yeye hatoki kanisani, anaendelea hekaluni. Yaani Mungu anataka tabia ya kitu kinaitwa consistency. Hali ya kutokurudi nyuma, kurudia, kushikilia pale pale. Je, ni rahisi kushikilia pale pale? Hapana. Kwa kweli tuchukulie mfano kwenda kanisani. Unaweza wengine anaenda kanisani siku tu yoyote tu ikitokea. Yoyote tu. Na hata maeneo, hata kazini unakuta unafanya kazi, wengine anaenda kazini siku tu hali ipo tu basi. Hao watu pia hata kwenye ulimwengu wa duniani wa kawaida hawafanikiwi vizuri. Anaweza kufanikiwa kwa ujanja ujanja, kwa rushwa, kwa nini, lakini ukitafuta ufanisi wake wa ujumla wa kutokuwa na uwezo wa katika hali ya kawaida Mkristo wa kweli kwa mfano ukienda kwenye nyumba nyingi nyingi tu, inafika Jumapili watu wanaulizana, wanasema jamani leo tunaenda kanisani au hatuendi? Yaani ni kitu cha kuchagua siku hiyo. Hapana. Yaani inatakiwa iwe mvua iwe jua, labda kuwe kuna tatizo lisilokuwa la kawaida, iwe inajulikana kwamba Jumapili tunaenda kanisani. Mungu anasema siku sitafanya kazi kwa sababu ni sabato ya Bwana. Hana maana kwamba Jumapili ni sabato, lakini uwe na siku moja ambayo yani, na desturi ni kitu kizuri sana. Biblia inasema Yesu alikuwa na desturi. Sio kwamba alikuwa anaamka anasema Petro mnasemaje jamani? Jana tumetembea sana tumechoka, tunaenda au hatuendi? Hapana. Anasema ilikuwa desturi yake, anaingia hekaluni. Tuwe na desturi ya kufanya mambo ya Mungu yote. Tunaona desturi ya kina Hana na mume wake Elikana wanakuja kuzaa mtoto mzuri. Na lakini kitu kingine cha kujifunza kutoka kwenye familia ni nyingine tunaona tabia ya kushukuru, tabia ya kutokurudi nyuma na kutokujishauri. Yaani unatimiza matarajio yako Mungu anachokutarajia. Hivi Mkristo wa kawaida Mungu anamtarajia kwamba Jumapili anamtarajia wapi? Awe anasikia neno la Mungu.
Na hasa ukibahatika ukasikia sehemu ambapo kweli inahubiriwa. Inahubiriwa. Kuna sehemu nyingine kwa kweli unaweza hata ukakosa nguvu. Lakini kisiwe kisingizio. Kitu kingine ambacho tutakiona okay, tuende katika upande sasa wa pili. Upande wa pili wa hawa watoto wa Eli. Labda kabla ya kwenda katika watoto wa Eli. Okay, tuangalie watoto wa Eli. Hem, tuanzie mstari wa 12, tulikuwa tumeuruka. Biblia inasema hivi, basi hao wana wa Eli, hao wana wa Eli walikuwa ni nani na nani? Hofni na Phineas au Phinehas. Walikuwa ni makuhani, tutaona kwenye mistari fulani hapo mbele, walikuwa tayari makuhani, yani tuseme ndo wachungaji. Lakini angalia maisha yao, babao pia ni mchungaji. Anasema hivi. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wa Biblia ya Kiswahili inasema wasiofaa kitu, na tuliona hata kwenye mstari wa kwanza Biblia ya King James ya kweli zaidi na kweli neno la Mungu sio goshiwa, anasema we are the sons of Belial. Belial. Sons of Belial ni wana wa shetani. Na anasema wasiofaa kitu hawakumjali Bwana. Biblia ya King James inasema hawakumjua Mungu. Hawakumjua Mungu. Hawakumjua Mungu. Sasa nani wa kuhani leo hii? Hao watu walikuwa hawajaokoka. Biblia inasema kuokoka ni unamjua Mungu na unajulikana kwa Mungu. Paulo anasema. Watu ambao wasiokoka Biblia inasema watakapokwenda sema Bwana tufungulie, atasema mimi sikuwajua nini. Kwa sababu kwa hamkujiandikisha kwangu. Hawa watu hawajajiandikisha kwa Mungu, lakini hawamo kwenye kumbukumbu za Mungu, lakini ndio makuhani. Sasa tuone matokeo ya kazi yao. Anasema hawakumjua. Hapa anasema hawakumjali Mungu, kwenye Biblia kuandika hawakumjua Mungu. Walikuwa hawamjui. Anasema tuko 12, hawakumjali Bwana, maana yake hawakumjua Bwana wala haki ya makuhani iliyokuwa kwa watu. Yaani na haki ya makuhani, yani hawakuwa wamesimama katika ukuhani sahihi wa Mungu. Biblia inasema. Anasema wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye huutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni, nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Tuendelee, anasema ndivyo alivyofanya huko Shilo kule kwenye hekalu kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yeyote amwambia hawakosi, wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadiri roho yako itakavyopenda. Ndipo husema, nitaeleza maana maneno kwa sababu Biblia hii imevuruga vuruga ya Kiswahili, nitaeleza kwa sababu imesoma kwenye King James. Hivyo lakini sharti sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi, la hunipi basi nitaitoa kwa nguvu. Hivyo ndivyo dhambi yao wale vijana ilivyokuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Hapa kuna confusion kwa kweli, uandishi sio sahihi. Lakini ngoja tujaribu kuyanyosha. Anasema hivi, kwanza hawa watu walikuwa wachoyo. Ni watu waliotawaliwa na mwili. Biblia inasema kwenye Mhubiri. Anasema hakuna jambo jipya juu chini ya jua. Haya mambo ya uchoyo leo makuhani karibu sijui wangapi niseme, nisiyafanya namba. Kwa hiyo nikisema wote nitakuwa sijakosea nami. Karibu wote, wengi. Wachungaji kazi yao ni kujishibisha. Hawa makuhani kazi yao ni kujishibisha.
Dhambi ilivyo, anasema kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika kizazi hiki. Kama ilivyokuwa wakati wa Samuel ndivyo ilivyo na Eli ndivyo ilivyo hata leo. Na actually imezidi. Mimi siku moja nilimsikia mtu mmoja, sio nafikiri ni Kakobe. Anahubiri Samueli hiyo wa kwanza mlango sio wa 12 tutakuja kufika huko mstari wa 5. Samueli anaondoka anasema mimi naondoka nimehukumu Israeli kwa muda wa miaka yote hii, naomba kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akanishuhudia kosa nililowatendea mniambie. Wakasema kwa kweli mzee hakuna kosa. Huna kitu ulichotuibia, hujafanya nini. Anasema kama kuna mtu amechukua ng'ombe wake kwa lazima nimefanya nini? Hivi mtu una bilioni 8 kutoka kwenye kanisa la nchi masikini yote ile. Bilioni 8 ziko nyumbani kwako, ziko kwenye mabenki. Una nguvu gani ya kuja kuhubiri huu mstari? Bilioni 8. Na zote zinaonekana zinatumika kwa ajili ya familia yake. Huyu anarudi kwenye kundi la Eli na familia yake na wana wa kuhani Eli, Hofni na Phineas. Waliokuwa sasa picha inayo wakati huo wao wana leo hii watu wanashiba fedha. Wao walikuwa wanashiba nyama. Wanatumia umma, inaonekana umma mkubwa. Unajua leo hii kuna alama ya shetani, anapochorwa shetani, sijui imetokea wapi. Labda ndo hapa. Kwa sababu hawa wanaitwa wana wa shetani, Sons of Belial. Wanatumia mkuki au uma wenye nani tatu. Pia unatumika huo mkuki wenye shetani anapokuwa nimesimama hivi wanapochora. Ni makatuni ya katuni, lakini katuni hazichorwi kutokana na kitu cha ovyo ovyo. Huwezi kuona katuni ya simba hafanyi matendo ya simba. Anakuwa anawangata, anawawinda swala hata kama ni katuni. Hata makatuni yale na yamejengwa juu, yanatengenezwa kutokana na kitu halisi. Anakuwa na nanifu, mkuki wenye fimbo tatu ndio wa kutobolea na kutoa damu. Ndicho wanatumia, wanachukua nyama nyingi wanajishibisha. Na ukifika mbele na pili walichokuwa wanakifanya kingine, walikuwa hawataki nyama iliyotokoswa. Unajua Mungu alikuwa na masharti yake ya kupima utii tu. Anasema nyama kwanza ikichomwa itokoswe watu wale, au ikichomwa kama ina mafuta kwanza yachomwe mafuta yatoke au damu imwagwe. Yaani mafuta Biblia inasema ukitakuja kusoma kwenye Walawi kwamba ilikuwa ni kama harufu nzuri kwa Mungu. Mungu hasikii harufu ya wanyama vyovyote vile. Ile ni picha ya utii kwamba Mungu amesema. Na yamkini ilikuwa labda na sababu za kiafya kwamba mafuta sio mengi. Kwa sababu tunamuona baadaye tunamuona Eli mlaji kama watoto wake muda wote amekaa. Hana uwezo wa kusimama. Anasema alikuwa na mwili mkubwa. Kwa sababu alikuwa anakula mafuta. Yanavunja sheria ya Mungu lakini labda Mungu aliweka kwa ajili ya afya pia. Kwa hiyo unaona kwamba ni watu wanaojishibia, hakuna jambo jipya chini ya jua. Hebu tuende katika Agano Jipya kwenye Petro wa pili. Petro wa pili ina sitaisoma kwenye Yuda. Petro wa pili, na naomba jamani mambo haya kwa sababu yanatuhusu katika maisha ya kila siku. Tujaribu kidogo kuwa tayari kuyasikiliza kwa sababu ukisikia kitu kinasemwa na Mungu mara nyingi ujue ni tatizo. Petro wa pili habari zake ukisoma Petro wa pili sura ya pili inafanana kwa karibu sana na kitabu cha Yuda ambacho nacho ni sura moja. Petro wa pili sasa tutaisoma kwenye Petro wa pili mlango wa pili. Anasema hivi, tuanzie mstari ule wa kwanza tu. Petro wa pili 2:1 anasema, na sura yote ina mistari mingi sana, mistari 22. Anasema hivi: lakini kuliondokea manabii, hao watu walikuwa makuhani manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwa walimu wa uongo. Anasema ilivyokuwa zamani ndivyo itakavyokuwa nyakati zenu. Anasema watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupotoza katika vitu ambavyo manabii wa uongo wanavyofanya. Tutakuja kuona hata kule tulikotokea kwenye Samuel wa kwanza. Lazima watengeneze mahubiri yao ya fulani fulani. Leo hii kuna doctrines zimetengenezwa sio za Mungu kabisa. Sio za Mungu. Jiamini, jitumainie, jifanye nini? Sio za Mungu. Anasema ni maneno ya uzushi ya kutungwa ili kusudi ya kufurahisha kwa sababu na pia unajua ngoja niwaambie vitu vingine ni vigumu sana kuvisema ndani ya sura moja na ni ndefu. Amini ina maneno mengi lakini unajua mtu akitaka kukutoa katika wazo huwa anakutungia wazo jingine. Unaweza kuwa unamuuliza mbona umechelewa, ukakuta anakuambia hivi ili shati lako mbona kama, yani akahamishia mawazo kwenye jambo jingine kabisa. Leo hii ndicho anachofanya.
Mungu anaongelea utakatifu, anaongelea wokovu, wao wanakutengenezea kitu kingine sio kujitumainia. Roho Mtakatifu. Maneno ya ajabu ajabu ajabu. Kwa hiyo tunaona kwamba anasema watatunga, turudi kwenye Petro wa pili mlango wa pili, anasema watatunga maneno ya uongo, anasema wakimkana hata Bwana aliyewanunua. Ukishahubiri doctrine nje ya ile aliyohubiri Yesu Kristo na neno lake, unakuwa unamkana Bwana aliyetununua. Unapoanza kuambia watu sijui saikolojia lazima upime vitu vyote vya akili za kibinadamu, unamtoa Mungu. Anasema unakuwa unamkana. Unapoanza kuhubiri watu saikolojia, leo hii kuna watu wanaitwa sijui wahubiri wanaotumia saikolojia, wanaitwa sio kina miti mingi, sijui vitu gani. No, huko ni kumkana Yesu Kristo. Ni kumkana. Hizo ni mafundisho wanadamu. Anasema unaweza kaenda kufundishwa, msikiliza, eti saikolojia ya namna ya kujua saikolojia ya namna ya kuishi na mke. Kuishi na mumeo, saikolojia ya wanaume. Hapana. Neno la Mungu ni moja. Neno la Mungu ni utii na utakatifu, ni wokovu. Saikolojia ni akili za wanadamu. Na unaweza kukuta ni semina inarani kwa muda wa wiki nzima au wiki mbili mfululizo ya saikolojia. Ni maneno ya kutungwa. Biblia anasema watakuwa na maneno ya uzushi werevu. Tuko kwenye Petro wa pili mlango wa pili. Tunarudi kule. Wakimkana hata Bwana wanunua, wakijiletea uharibifu usiokoma, na wengi watafuata ufisadi wao. Biblia inatumia ufisadi ikimaanisha uchafu, hasa mara nyingi uchafu wa mwili. Uchafu wa mwili kwa maana matendo ya uchafu, jamii ya uchafu wa mambo ya matamanio ya mwili. Matamanio ya mwili. Wanawake, wanaume wanatamaniana. Maneno hayo ndio ufisadi ambao mara nyingi Biblia inakuwa inamaanisha. Na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Unaona, kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Njia ya kweli itatukanwa. Watu leo hii kuna aina mbili, kuna vitu vinavyofanya watu wasipende kumtafuta Mungu. Ya kwanza of course ni kuasi. Mwanadamu hana. Biblia inasema mimi ninyi hamjanichagua, mimi ndio nimechagua. Anasema watu walikataa kwenda kwa Mungu ili kusudi matendo yao ya giza yasimulikwe. Lakini sehemu ya pili ni kule wanakoenda unakuta karibu ukienda kanisa hili ukitumia tu akili ndogo unagundua kwamba watu kilichowaleta pale ni kukusanya sadaka. Unaliona tu. Kilichowaleta pale ni kutukuzana. Sasa mara nyingi watu wengi hawako tayari kwenda kanisani. Nakwambia mimi nimeamua nitakuwa nasalia nyumbani kwa. Mungu nayo haiungi mkono. Lakini vile vile njia ya Mungu inatukanwa, na ndicho walichofanya kina wana wa Eli. Mstari wa 17 tunarudi Samueli wa kwanza 17 anasema hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana. Kwanza tunajua kwamba dhambi hazilingani. Anasema kuna dhambi kubwa sana. Hawa nyingine ni ndogo, nyingine ni kubwa sana. Ukisema kuna dhambi kubwa sana maana kuna dhambi ambayo si kubwa sana. Ndio maana hilo neno. Anasema kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Yaani walifika sehemu fulani wakawa sasa hawaoni hata sababu ya kupeleka sadaka. Kufanya shauri na Mungu kwa sababu wanaona unapeleka pale mnaanza kugombana, hata hujaitoa sadaka imeshadakwa, na wanakuambia usipotupa tutaichukua kwa nguvu na huna pa kwenda. Bwana hata siku hizi ukishindana kanisa moja unaenda jingine. Wakati huo ilikuwa ni hekalu hili moja liko Shilo. Inabidi tu watu walikuwa wanaogopa hata kugombana nao. Okay. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kujifunza hapa, lakini turudi kwenye Petro wa pili tuone tabia nyingine. Okay, tuendelee kwenye samani, tuendelee kwanza kwenye Okay, tuende Petro wa pili, tutarudi tena Samuel wa kwanza, turudi Petro wa pili tutafunga kwenye kipengele hicho. Anasema hivi. Mstari wa 3 anasema hivi. Petro wa pili 2:3 anasema na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa ambao hukumu yao tangu zamani haikawii wala uvunjifu wao hausinzii. Leo hii makuhani, picha makuhani, mtumishi wa Mungu yote ile, anaweza kama mchungaji, anaweza kaitwa si ndo askofu, anaweza kama mwinjilisti, anaweza kama mtume, anasema watajipatia faida. Na ni Kiswahili, lakini ukisoma kwenye King James anasema watawafanyia, yani wanawafanya kama vyombo vya kuwatumikia. Ole wako leo hii uende kawaambie hawa watu waliozoezwa huo uongo kwamba Huu utoaji wa sadaka ni wawizi. Wataona hii kazi sio kanisa sahihi. Kwa sababu wamedanganywa tangia zamani na linarudiwa. Somo la sadaka linaweza kufundishwa kila Jumapili. Kila Jumapili mpaka inafika sehemu fulani mtu analizoea uongo. Na mtu akishazoea uongo ni hatari. Leo hii ni kama mtu anamwambia, unampelekea nje anakuambia mimi Muislamu. Umeshazoea hiyo. Unamwambia sasa Yesu Kristo ni wa wote. Anasema mimi nimekuja kwa ajili ya kuiokoa dunia nzima. Anasema hapana, huyo ni wa Kristo. Kwa sababu ameshazoea uongo. Anasema kwa jinsi hiyo basi njia ya Mungu inatukana. Tunaona kwamba huku njia imetukana na huku njia inatukana kwa sababu watu hawataki kwenda hata kwa Mungu. Kwa sababu leo hii hata mimi ukiniambia tuache kuhubiri hapa, niende kwenye haya makanisa, nitashindwa kwenda. Natamani mtumikie Mungu lakini nitaenda wapi? Ndiyo sio? Uongo mwingi. Turudi sasa kwenye Samueli wa kwanza mlango ule wa pili. Tusome mstari wa 22 turuke kidogo. Tusome hivi mstari wa 22. Anasema basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari ya mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli ya kunyang'anyana sadaka na kuibiana, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Hebu niulize leo hii kwenye makanisa uzinifu kati ya makuhani watumishi wa neno la Mungu na wanawake wa kanisani upo haupo? Uko mwingi kuliko ulio wa kawaida katika maisha ya kila siku. Uko mwingi. Unasikia huyu yuko na mtoto na mke wa mzee wa kanisa. Wa mchungaji fulani, wa mtumishi fulani. Yaani vitu. Anasema ndicho walichokuwa anafanya makuhani hawa. Biblia inasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Aya, niulize. Unadhani hiki kitu Mungu anaanza kakiacha kikaendelea? Lazima kimuudhi. Je, kwa mfano tusipokisoma leo hiyo wameamua kuziba sehemu kama hiyo, hawataki kusoma. Na sisi mnasema tuzibe au tuongee? Tuihubiri tusihubiri? Tuihubiri. Tuihubiri kwa sababu Mungu ndicho anachotaka. Anasema walilala hiki kitendo na ili neno. Kwa hiyo unaona tabia ya kwanza ya nabii wa uongo. Hawa ni manabii wa uongo, hawamjui Mungu. Kichwa kwanza lazima faida ya fedha iwe ndio kigezo namba moja. Cha pili, uzinifu ndani ya huduma. Na ni mwingi. Kwa hiyo unaiona wakati wa Samueli, lakini sio Samueli mwenyewe, ni wakati wa Samueli kwa maana kitabu cha Samueli, lakini tunaiona kwa watoto wa Eli. Na tabia ya pili, twende katika Petro wa pili, na nilisema tungeweza kusoma hata katika Yuda, lakini turudi pale pale Petro wa pili mlango wa pili. Anaposema ukisoma niko katika Petro wa pili mstari wa 10 na tuanzie 13 anasema hivi. Anaendelea kuongelea hawa watu manabii wa uongo, walimu wa uongo ambao watakuwepo kama walivyokuwa manabii wa uongo wa zamani, na anasema na nyakati hizo za mwisho ambazo ndo tumo. Mstari wa 13 anasema wakipatikana na madhara ambao ni ujira wa udhalimu wao. So hizo dhambi bora ufanye dhambi nje ya kumsingizia Mungu na madhabahu. Anasema ni udhalimu. Wakidhania kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa, wanalewa vile vile. Lakini tuendelee. Wamekuwa ni mawani aibu wakifuata anasa zisizo za kiasi katika karamu zao za upendo. Leo hii karamu inaenda mpaka makanisani. Unapoona zile nyimbo na kuruka luka ni mwendelezo wa wanavyofanya katikati ya wiki na nyuma ya zile sadaka wanazokuwa wamekusanya. Inategemea pia na ukubwa wa hilo kanisa. Wanakusanya nyingi kiasi gani. Lakini kwa vyote vile pesa unayopata bure lazima utaitumia bure kwenye anasa. Hutaipata vizuri, hutaitumia vizuri. Anasema mstari wa 14 anasema wenye, sikiliza, wenye macho yajaayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye Hadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani wanalaana. Na sehemu nyingine unaona kwamba kama ilivyokuwa wakati wa wana wa manabii wa uongo wa kale, ndicho kilichopo anasema kitakavyokuwa wakati wa mwisho. Hizi tabia lazima ziende pamoja. Utazisikia tu kwenye hiyo inaitwa makanisa, hivyo vitu havikosi. Hivyo vinaenda unaweza ukapata makosa mengi mengine 7 8, lakini hayo mawili lazima yajae pale. Lazima yawe. Wenye macho ya uzinzi. Leo hii mimi nakumbuka ni mara nyingi unakutana na mchungaji yuko anahubiri lakini unaona tumacho tuko uongo, tuko tuna roro around, tunazunguka zunguka na yani kidogo hata na anataka hata kujilamba. Ndiyo sio? Ah, ndiyo tukubaliane jamani. Ndiyo sio akina mama? Ndiyo sio? Atatumia maneno akusifie na nini lakini ni kama anakuwa anafanya tu ni kwamba tu anaona aibu mbele ya watu. Lakini nyuma ya pazia baada ya hiyo ibada matendo yake utasikia. Taarifa zitarudi. Ilivyokuwa anasema wana macho ya kutamani. Sasa macho ya uzinzi. Unajua uzinzi kwa kawaida ni kitendo cha mwili wenyewe lakini inatokea ndani ya macho. Ilikuwa kule itakuwa wakati wa baadaye. Ilikuwepo na sasa hivi ni kali zaidi. Twende tukamalizie kuna mambo mengi kwa kweli. Ya tatu tumeona ya kwanza kabisa tukumbuke ya kwanza kumshukuru Mungu tumeona. La pili tumeona kulea mtoto kwa misingi mizuri na hili tutalirudia sana. La tatu tunaona tabia za manabii wa uongo. La nne na labda la nne la tano la nne, lakini la nne katika kuelekea kufunga funga muda sina, ni tabia ya mzazi aliyeshindwa kulea. Na hii inatupata wengi na yani mtu inatakiwa ukishasoma hili andiko ya mafundisho kimsingi uanze kufanya bidii kutoka katika hiyo hali ya kujisahau na kusinzia. Anasema mstari wa 22 tunasema basi yeye alikuwa mzee sana naye asikia habari ya mambo yote ambayo wanawe walitenda Waisraeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni tunaliona. Anasema mstari wa 25 anasema akawaambia wa 25 akawaambia mbona mnatenda mambo kama hayo, maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayosikia si habari njema, mnawakosesha watu wana wa Mungu, watu wa Mungu. Mtu mmoja akimkosesha wenzake anaongea ongea na watu, lakini hawakusikia sauti ya baba yao kwa sababu baba Bwana amekusudia kuwaua. Unajua mara nyingi tunapokuwa tumeingia katika huduma ya Mungu. Yaani Mungu anaona hana jinsi nyingine ya kukurejeza. Alishakwambia kwa maneno, alishakuleta kwa ukali, anasema hatimaye alikuwa ameamua kuwaua. Mungu haui. Mungu anasema Mungu alikuwa amepanga kuwaua. Sasa hebu jiulize, unaweza kusema huyu baba sio mbaya kwa mtu ambaye hana vigezo. Huyu baba alikuwa sio mzuri. Kwanza unaanza kuwasahisha watoto uzeeni, yani walishakuwa makuhani, unaanza kuambia kama unaambia watoto wanangu si vizuri, unawalilia lilia. Hii tabia hii huwezi kulea mtoto. Hivi vitu alitakiwa hii tabia walianza nayo utotoni. Sasa Biblia tuguse baadhi ya mistari na nasikitika kwamba sehemu ya mwisho sitaigusa. Kwa hiyo kwa ufupi tunaona kwamba ni mzazi aliyeshindwa. Naomba jamani. Tukianza na akina baba na akina mama wote, na wewe unasikia hata mtu na mdogo wake, tabia ya kuichekea dhambi lazima itafika sehemu fulani Mungu akasirike auwe watu. Sasa ni vizuri kabla Mungu hajafika sehemu fulani akakata tamaa akasema na waua. Uwe anasema Biblia inasema ukimchapa mtoto kwa fimbo hata kufa, lakini usipomchapa, anasema asiyemchapa mwanae, asiyemrudi mwanae humchukia. Biblia inasema humchukia kwa sababu unasubiri mpaka Mungu anawaua, na baadaye tunaona kama Mungu kwenye sura ya 3 Mungu anawaua hawa watu. Mungu hatimaye anawaua. Sasa hili lilitakiwa liwe ni somo nafikiri tena la muda mrefu sana. Na tulishawahi kurubiri lakini tutayarudia. Kwa sababu ni mambo ambayo yanarudia kila siku, kila siku. Unaona baba mdhaifu. Baba mwenye kulea dhambi, baba mwenye kujifanya si ana hurumia hurumia, lakini kwanza ni too late, umeshachelewa. Pili, na ninavyosikia na nini, hapana. Ndivyo dunia inavyotaka wazazi wa leo wawe. Usimguse mtoto. Sijui ni haki za watoto na nini, hapana. Hem, twende baadhi ya mistari michache tusome Proverbs, Kiswahili chake ni nini jamani? Kitabu cha Proverbs, Mithali. Mithali 10 na tusome Mithali 19:18. Tutasoma mingi mingi kwa pamoja. Na naomba kwa kweli kwa leo tuwe tayari kukatiza baadhi ya maandiko. Nilikuwa na vitu vingi sana. 19:18 tuangalie. Jamani, tusipofanya Mungu ameamua baadaye waue. Na usifikiri ni hadithi, neno la Mungu ni kweli na amina. Leo hii watu wengi wanakufa. Leo unaweza kumwambia mtoto usiache hivi na hivi nini na nini, baadaye anakamata ukimwi anaondoka. Wangapi wameondoka? Hebu nenda makaburini utaangalia tarehe za kufa na kuzaliwa za watu. Utakuta ni watu waliozaliwa zamani miaka ya mwanzoni mwa karne iliyopita, sio wengi. Ni watu wa miaka 60, 70, 80, 90. Wengi wanakuwa wamekufa kwa ukimwi. Nenda kwenye statistics za hospitalini. Magonjwa yanayotokana na dhambi hizi ni mengi. Mungu anawaua watu. Mstari wa 10, mlango wa 19 Mithali mstari ule wa 18 Biblia inasema hivi. Mrudi mwanao kwa maana hii ni kwanza kaubadilisha. Biblia inasema hivi. Mrudi mwanao likiwepo bado tumaini, yani mapema. Unaweza kusema ni mapema kiasi gani? Ni mapema kiasi chochote kile ambacho mtoto anajimudu. Hata mtoto anayetembea tu ameanza kutembea, anayekimbia kimbia. Ni wakati wa kumrudi. Ni wakati wa kumrudi. Hata mtoto mdogo. Kama vile ambavyo unatakiwa umfundishe tabia nzuri. Kwa mfano mtoto mdogo anakula, anajimwagia chakula, mara anarusha kwenye nguo yake. Mtoto tu unampa maziwa anamwaga na nini. Lazima ikifika hatua hiyo, mtoto wa miaka 2, 3, mchape kakiboka na kulingana na umri wake asikie kale kama maumivu. Niseme ukweli, kumchapa mtoto sio kazi rahisi. Ndio sababu dunia ikishaona kitu kigumu inakiondoa. Lakini Biblia inasema mrudi mwanao likiwepo bado tumaini, bado mapema, usisubiri kawa kama Phineas. Miaka 2 mtoto anachapwa. Mtoto anachapwa, anayekula vibaya, anaye wachapa wengine. Mtoto anaweza akachukua mtu akawagonga wengine ana miaka 2 na nusu 3. Chapa yule mtoto. Ni kazi sio rahisi, tukiri. Sio rahisi. Ni rahisi kwani? Lakini hapana. Wewe unafikiri Mungu alipo siku anapowaua hawa wakina Phineas, unafikiri Mungu alifurahia sana kwamba Biblia inasema Mungu katika vitu vinavyomuumiza anaumizwa na mwenye dhambi anapoondoka duniani. Lakini anakuwa hana jinsi kwa sababu dhambi yake imekuwa kubwa, hana nafasi tena ya kuendelea kuishi. Ni imeandikwa kwenye Biblia. Leo hii watu wanataka tuambiwe vitu vingine hivyo tusiviguse, lakini havizuii kutokea. Tukikaa kwenye maongozi ya Mungu, Mungu anachosema, haya yote hatutafika huko. Hatutafika huko. Sasa ningeweza kuendelea sana ningeweza kuendelea sana lakini sijui tufanyeje, muda haupo sana. Lakini Biblia inasema vile inasema usimnyime mtoto mapigo kwa maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Biblia inasema yeye asiyemrudi mwanae anamchukia, asiyemwadhibu mwanae anakuwa anamchukia. Wewe unafikiri kwamba labda kwa hiyo ni kitu sio rahisi, labda kuto kumrudi ndo kumpenda siku hizi, si lazima uongee naye kama babake akina Phineas watoto wangu, nawaambia hapana. Kama walikuwa bosi wao angeweza hata kuwafukuza nani? Kuwafukuza ukuhani, akasema nimewafukuza ili kusudi turudishe heshima kwa nyumba ya Mungu, lakini anawaacha na inaonekana walipokuwa wakiiba walikuwa wanampelekea na yeye anakula. Unaweza kumpelekea mtu kosa la mtu mwingine, unaenda kushtaki, labda tuseme ni mamlaka imekufanyia kitu kibaya. Unaenda kwa bosi wako na ukuta bosi wake anaongea lugha hii moja. Wote wako pamoja. Eli na watoto wake walikuwa wanaongea lugha moja. Lakini mwisho katika kufunga, kwa sababu tukasoma kila kitu, mistari ya mwisho yote ni summarize kwa pamoja. Mungu anasema sasa nitaua Anamwambia, tuanzie mstari ule wa 10 na 27, anasema kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia Bwana asema hivi, je, mimi akampa ujumbe wa Mungu anasema sasa huu ufalme, huu kuhani niliokuwa nimewapa tangia baba zenu Misri, jamii ya Walawi na makuhani nitaiondoa katika nyumba yako na watu hawatakuwa wanazeeka, watakuwa wanakufa kabla ya muda. Na nitaanza na wanao. Na ikatokea. Hana ametoka kusema Mungu ndiye anayehuisha na ndiye anayeua. Neno la Mungu ni moja. Mtu anaweza kusema, hii fundisho mbona kama gumu jamani, nini nilisikilize? Hapana jamani, ukisikia kitu kimeandikwa kwenye Biblia ya Mungu, wewe kimezwe tu. Kimezwe tu. Hivyo. Na ukisikia kitu kinasema na wengine kutoka kwenye mdomo wa mwanadamu na huna uhakika kama kimetoka kwa Mungu, yamkini usianze kukiamini mpaka uhakikishe kwamba je, Mungu kweli ndivyo alivyokisema. Ndipo mwanzo wa kudanganywa, anasema kulikuwepo na walimu wa uongo na watakuwepo walimu wa uongo. Ndipo wanapoanzia. Sasa leo watu wanataka hivi katika kufunga. Wanapenda wasikie maneno matamu ya mwanadamu, wasisikie maonyo ya Mungu. Ndicho wanachotaka. Ndiyo sio? Ndicho wanachotaka. Lakini hapana. Maonyo ya Mungu ndiyo muhimu kuliko maneno matamu sukari ya wanadamu na shetani aliyewatuma. Tutaishia hapa. Mshukuru Mungu. Baba ajabu, tunakushukuru Mungu wa rehema kwa wema wako. Asante kwa sura ya pili ya kitabu cha Samueli wa kwanza. Mungu, tunaomba yale uliyotufundisha ukayafanya halisi katika maisha yetu, ukatutie nguvu, na hata kama ni kuwarudi watoto wetu, hata kama ni kuwaongoza ili kusudi Mungu tuwaokoe na kaburi na maangamizi. Mungu tutie nguvu, tubariki pia katika maisha ya kila siku Mungu. Maneno haya Mungu yakawe baraka, yakawe yakaturudi sasa na mapenzi yako mfalme ajabu. Tukusanye tena wakati mwingine na wabariki wote Mungu ambao wamejihudhurisha na wote ambao wanafurahi kutoka mbali katika somo hili Mungu ukawape nguvu zako na huruma zako zikawe juu yao mfalme ajabu. Kwa maana sisi sio watakatifu lakini wewe ndio unatufanya katika utakatifu wako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba kupokea. Amen.